Ninayo majina hapa ya wachangiaji. Orodha ni ndefu kidogo, lakini kila mbunge atakayetajwa jina hapa atakuwa anachangia kwa dakika 5. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Hamis Andrea Kigwangalla, atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Awali ya yote nianze kwa kukupongeza wewe na Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuchaguliwa kwa asilimia zote na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa viongozi wetu katika mhimili huu. Lakini la pili nimpongeze mwenyekiti wangu wa kamati kwa uwasilishaji mzuri wa ripoti, na nina mambo mengi ya kuzungumza, lakini nitaomba kwanza nianze na hili moja tu, na sidhani kama muda utanitosha. Lakini Mheshimiwa Spika, ni kwamba mnamo Aprili 6 mwaka 2020 CAG aliwasilisha taarifa ya ukaguzi kuhusu ukaguzi wa taarifa za fedha za serikali kuu kwa mwaka unaoishia 30 Juni mwaka 2020. Na katika uwasilishaji wake CAG hapa bungeni alinitaja kwa jina, lakini vile vile alinitaja kwa nafasi niliyokuwa nashika mpaka kufikia mwaka 2020 mwezi Disemba, nafasi ya waziri wa maliasili na utalii, akinihusisha na hatua mbalimbali za mapungufu ya kiutendaji yaliyotokea kwenye wizara niliyokuwa naisimamia. Kwa mfano, CAG, Mheshimiwa Spika, alisema mimi nikiwa kiongozi pale, na alinitaja kwa jina, na leo nimejiridhisha kwa kupitia ripoti hizo kwamba niliidhinisha matumizi ya tamasha la Urithi ama Urithi Festival shilingi bilioni 2.085, na haikuwa kweli. Na hata leo ukienda kutazama kwenye vitabu utaona sio sahihi, kwa sababu kwanza wakati tamasha hili linaandaliwa na hata linafanyika, mimi nilikuwa nimelazwa hospitali kufuatia ajali niliyoipata mwezi Agosti tarehe 4 mwaka 2018, na tamasha lilifanyika mwezi mmoja baada ya hapo, mimi nikiwa nimelazwa Muhimbili. Lakini akasema mimi niliidhinisha wapewe Clouds Media, wapewe TBC, wapewe Wasafi pesa za kufikia kiwango cha zaidi ya bilioni 2, taarifa ambayo haikuwa kweli. Hivyo hivyo CAG alitamka hapa bungeni wakati akiwasilisha kwamba mimi nilifanya safari binafsi kupanda mlima Kilimanjaro mnamo Septemba mwaka 2019, na safari ile ilitumia pesa za TANAPA na NCAA kwa kufuata maelekezo yangu, jambo ambalo pia halikuwa kweli, na kwa sababu safari ile ilikuwa ipo katika mpango wa marketing wa wizara, na mambo yote haya yalikuwa yapo katika mpango wa Tanzania Unforgettable ambao ulikuwa unatekelezwa na wizara.
Mheshimiwa Kigwangalla, ili tuende vizuri kwenye huu mjadala wa taarifa zetu hizi mbili za kamati, maana nilikuwa najaribu kufuatilia, alafu hivi vitabu navyo hapa na kwenye kompyuta. Hii taarifa unayoizungumzia iko kwenye ipi kati ya hizi taarifa mbili?
Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya kurahisisha rejea yako, unaweza ukapitia ripoti ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi.
Sasa ngoja, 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 ngoja. Leo tunajadili taarifa za kamati za bunge mbili ili zituongoze kwenye bunge letu kufanya maamuzi fulani ambayo tutayapeleka kama maazimio ya bunge kwa serikali ili wayafanyie kazi. Sasa nataka kuelewa vizuri ili tuelewane, yani tunaendaje na huu mjadala, maana naona ulipoanzia mwanzoni na hapa ulipofika sasa, naona ni taarifa ile si kweli, taarifa ile si kweli, taarifa ile si kweli, mpaka hapa nilipokusikiliza.
Sasa sijajua muda wako wa kuchangia umeamua kutumia nafasi yako kukanusha taarifa ile, au umeamua kutumia muda wako kuchangia kwenye hoja hizi zilizo mbele yetu ili bunge baadaye liamue kwamba linaielekeza nini serikali cha kufanya. Hicho ndicho ninachotaka kuelewa ili kanuni zetu zituongoze vizuri tunakotaka kwenda.
Sawa, nashukuru Mheshimiwa Spika, bila shaka unanitunzia muda wangu manake na dakika 5 tu. Lakini nilikuwa naorodhesha hii mifano kwa sababu kamati ya PAC imechambua taarifa zinazoishia Juni 2020, na kwenye taarifa hiyo ambayo inaishia Juni 2020 ndimo mimi nilitajwa, lakini katika proceeds za kazi za kamati hayo madai ya CAG hayaingii kwenye hii ripoti kwa sababu waliyatupilia mbali kwa kuwa yalikuwa ni ya uongo.
Sawa. Sawa, nimeshakuelewa mheshimiwa. Sawa. Nimekuelewa vizuri mheshimiwa. Nadhani waheshimiwa wabunge, maelezo ya Mheshimiwa Kigwangalla sote tumeyasikia hapa na mimi nimeyasikia. Nafikiri zitumike njia sahihi zinazotakiwa kukanusha taarifa ya CAG. Kwa sababu sisi hapa ndani tunafahamu taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali inapoletwa hapa ndani tunaipeleka kwenye kamati ikafanyiwe kazi. Sasa ikiwa ile taarifa inazo taarifa ambazo si za kweli, ile taarifa kama inazo taarifa ambazo si za kweli, basi lazima tutumie njia iliyo sahihi, kwa sababu hapa mkiniweka mimi mazingira niliyekaa hapa mbele kwamba niishike ile taarifa hapa nianze kusema nani ni mkweli nani si mkweli, ili niseme taarifa ya CAG si kweli ama ni kweli, lazima zote mbili niwe nazo na niwe na vielelezo, kwa sababu hapa yani bunge lina taarifa moja tu ya CAG. Taarifa ya kukanusha, Mheshimiwa Kigwangalla, uko huru kabisa kuileta kwa spika kwa maandishi ili ifanyiwe kazi kwa utaratibu mzuri. Ukisema hapa ndani utalielekeza bunge kujiambia kwamba kipengele hiki cha taarifa ya CAG si kweli, kwa sababu wewe umesimama kutoa maelezo hapa, utakuwa unaniweka mimi mazingira ambayo sijaiona mimi taarifa yako ambayo inakanusha zaidi ya maelezo unayoyatoa sasa. Na kwa sababu taarifa nilionayo mimi ni ile ya CAG, basi mimi nakuruhusu wewe ulete maelezo yako ya kukanusha ile taarifa ili ifanyiwe kazi kwa utaratibu ulio wa kawaida. Na sote tunafahamu kanuni zetu haziruhusu mbunge kuchafuliwa na mtu yeyote wala mtu mwingine yeyote kuchafuliwa na mbunge. Kwa hiyo kama mheshimiwa mbunge hujatendewa haki na ile taarifa, wewe lete malalamiko yako kwa njia ya kawaida kabisa na yatafanyiwa kazi na bunge hili, wala usiwe na wasiwasi. Kutumia muda huu wa kuzijadili hizi taarifa za kamati, hapo ndipo ambapo wewe sasa utakuwa unazikosea taratibu zetu za bunge. Kwa hiyo aidha uchangie kwenye hizi, kama ni hayo ya kwako ya kuilalamikia ile taarifa na kueleza namna ambavyo si sahihi, utumie njia za kawaida ambazo unaruhusiwa kabisa kikanuni. Kama ni hayo tu ulikuwa nayo, niite mtu mwingine, alafu wewe kama nilivyotoa maelezo una nafasi ya kumletea spika malalamiko yako ili afanyiwe kazi. Aya, asante sana waheshimiwa wabunge. Ameonesha ishara ya kuonesha kwamba pengine atangine zaidi aliyokuwa anazungumza kuhusu yeye na ofisi ambayo aliwahi kuihudumia.